Nataka nikwambieni, kuna watu hawataki hili taifa litulie, na ukiwachunguza hao watu, familia zao, watoto wao, wake zao hawako Tanzania, wako nje ya Tanzania. Na ukiwachunguza watu hao wakitaka kuingizwa ndani ya mikono ya sheria, wanakimbia, wanakwenda kwa wafadhili wao, kwamba vurugu na machafuko ya taifa letu wenzetu kwao ndio faida kwao. Sasa ndugu vijana wenzangu, nikuombeni sana, hatuna Tanzania ya pili. Maneno haya siwaambii vijana wa Newala, na wajua vijana wa Newala ni wasikivu, wenye nidhamu, heshima, lakini na utaifa ndani yao uliojengwa na nyinyi wazazi. Ila kwa sababu vipo vyombo vya habari, nawaambia vijana wengine wa Kitanzania kwamba hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii tulionayo. Tukisema tuchome nyumba yetu, nikiwa na maana nyumba yetu hii Tanzania, sidhani kama tutakuwa tuna eneo jingine la kujistiri. Na kuna Mswahili wamesema msemo ule wa Kiswahili kwamba nguo ya kuazima haistiri, mtamaliza wenyewe. Vijana wenzetu hao wa upinzani pamoja na baba zao wale, wao ukiwaambia ukweli ama ukiwaeleza ukweli wa Tanzania kwa lengo la kuelimisha, kwa lengo la kuwasahihisha, wenzetu wale wao huwa wanashindwa hoja, na wakishindwa hoja utaanza kusikia matusi, utaanza kusikia maapizo na utaanza kusikia maneno mengine mabaya, hususan katika mitandao ya kijamii. Sasa mimi nataka niwaambie, mimi Mohamed Ali Kawaida, mimi ndugu zangu, siogopi matusi, sirejeshwi nyuma na matusi, na wala hatuumwi na matusi. Waswahili wanasema ukisikia milio mingi maana yake dawa inaingia, na mimi nitaendelea kuwapelekea dozi, yani mpaka mseme.